Sema amen.
Amen.
Kama kuna vitu Mungu anapenda, kabla sijaenda mbali, kama kuna mtu Mungu anampenda ni mtu ambaye hata apite magumu kiasi gani hawezi acha Mungu.
Amina.
Narudia tena, kama kuna watu Mungu anajivunia ni watu ambao haijalishi wanapitia nini, haijalishi wanapitia changamoto gani, lakini wanasema God is my savior, bado Mungu ni baba yangu. Hata kama mambo ni magumu, bado Mungu ni baba yangu. Hata kama fedha haionekani, bado Mungu ni baba yangu. Hata kama vitu vimekwama, bado Mungu ni baba yangu. Biblia inasema ya kwamba jamaa anasema, anaambiwa na pajua ukaapo kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini ijapokuwa upo kwenye kiti cha enzi cha shetani haujaikana imani. Haujaikana imani maana yake ijapokuwa mambo magumu haujawafuata waganga wa kienyeji wakusaidie. Sema amen. Ndio maana ile nyimbo inasema nimejaribu bila wewe sijawahi weza. Kuna vitu watu wa Mungu tumejaribu bila Mungu vimekwama, lakini mwezi wa tatu tunaacha kujaribu bila Mungu, tunaanza kufanya pamoja na Mungu. Tunaacha kujaribu bila Mungu, tunafanya pamoja na Mungu. Na kuambia mwezi wa tatu na miezi inayoendelea, kuna watu watainua mikono, watasema huyu mtu hakuwa wa kawaida. Kuna watu kupitia wewe kuna vitu watavipokea. Nami natangaza kwa jina la Yesu, kwa kuwa haukuikana imani wala haukumwacha Mungu, wacha Mungu akutendee sasa. Wacha Mungu akutendee sasa. Wacha Mungu akutendee sasa. Wacha Mungu akutendee sasa. Ile njia walioiziba naona inafunguka kwa jina la Yesu. Nasema inafunguka kwa jina la Yesu. Wachawi kuna mifumo yao waliitengeneza kuzuia mambo yako. Rusha mikono juu, sema nafumua kila mifumo ya kichawi. Hey, piga kelele, sema nafumua mifumo yao. Leo kila mifumo walioiseti ili wakwamishe mambo yako, hiyo mifumo inafumuka leo kwa jina la Yesu. I know that wanaopambana na wewe walikuwa wahitaji, ila walifundishwa. Kuna mtu amepambana na wewe, kuna mtu amegeuka leo kuwa adui yako. Sio kwamba amependa, amefundishwa, amepakiwa maneno yako mabaya. Ameambiwa awe adui yako. Kuna mtu amefundishwa, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anakupenda, alikuwa anakujali, mlikuwa mnaenda vizuri, lakini kuna watu walio kinyume chako wakamfundisha awe adui yako, wakamfundisha, wakamset. Unajua kuna maadui zako wengine wanasetiwa na watu, wanatengenezwa, wanapewa mabaya yako ili wawe maadui zako. Naomba unisikilize hapa, nitolee macho nikusaidie. Sikilize vizuri. Kila mtu hapa kuna mambo anahitaji kwa Mungu amfanyie. Kila mtu hapa kuna vitu unataka Mungu akutendee. Kila mtu hapa kuna mambo, kuna jambo umemwomba Mungu lakini unashangaa, mbona namuomba Mungu lakini mambo hayatimii? Mbona namuomba Mungu lakini vitu ni vizito? Mbona namuomba Mungu lakini vitu vinakwama? Mbona namuomba Mungu lakini sioni matokeo? Nataka nikwambie kuna nini. Nisikilize, kuna watu wanatia vikwazo. Unashangaa mambo yalikuwa yanaenda, ghafla yale mambo hayaendi tena. Naelewa vizuri eh? Vitu vilikuwa vinaenda, ulikuwa unapata fedha, mambo yalikuwa yanakaa vizuri, biashara zako zilikuwa zinaenda, watoto walikuwa wanafanikiwa. Kulikuwa kuna vitu unaona ukifanya vitu unaona matokeo. Lakini ghafla, nisikilize vizuri, lakini ghafla unashangaa vile vitu ulivyokuwa unavitegemea vikupe matokeo vyote vimesimama. Naelewa vizuri eh? Nini kinatokea? Wachawi kuna vitu wanafanya, wanaweka vikwazo. Naelewa vizuri eh? Nitakuonyesha kikwazo kilichowekwa namba 1 kwa wana wa Israeli. Hawa watu walikuwa ni watu wa vita. Watu wanaweza wa kupigana. Kuna watu mko hapa mna uwezo wa kufanya biashara zikaenda. Kuna watu mko hapa kichwani una akili ya kupanga jambo, lakini sasa unajikuta unapanga tu, lakini hamna kinachotimia kwenye yale unayoyapanga. Am I teaching somebody? Unajikuta unapanga tu, napanga yani napanga kwamba mwaka huu nitafanya hiki, mwaka huu nitafanya hiki, mwaka wa kwanza umepita ulipanga, mwaka wa pili umepita ulipanga, mwaka wa tatu umepita ulipanga, mwaka wa nne unapita ulipanga, mwaka wa tano unapita ulipanga. Wewe ni mtu wa kupanga tu vitu, lakini vyote unavyopanga haifanyi nini? Havitimii. Unajiuliza nini kimetokea? Kumbe kuna watu wako mahali ambao akina nani? Biblia inasema unao huko watu walioshika mafundisho ya nani? Ya Balaamu. Mafundisho gani? Ya kuweka vikwazo.
Kumbe kuna watu wameambiwa kwamba yule ana nyota, yule atafanikiwa, yule ukimwacha yule ataenda mbali. Kwa hiyo tufanye nini? Tumwekee nini? Kikwazo. Na nielewa, eh? Tumwekee kikwazo asifanikiwe, tumwekee kikwazo asionekane, tumwekee kikwazo ile biashara yake ianze kuyumba yumba, tumwekee kikwazo ile ndoa yake ilikuwa ina amani ianze kuyumba yumba iweweseke, tumwekee kikwazo wateja aliokuwa anawapata wapotee ghafla tu, ashangae wateja wamekata. Unashangaa ule nini kimetokea? Kumbe kuna watu tumwekee kikwazo pale ofisini, bosi bila sababu yoyote, hata kama afanye wema, lakini ule wema wake usionekane. Unashangaa unafanyia watu wema, unawasaidia watu, unakuwa mwaminifu, lakini ghafla nini kinatokea? Hakuna anayeona nini umefanya. Kumbe kuna watu wametengeneza. Kumbe kuna watu wanasema tuna set. Huyu mtu hatutaki aonekane. Huyu mtu hatutaki akubalike kwenye ofisi. Kwa nini? Akikubalika atakuwa bora zaidi ya sisi. Kwa nini huyu mtu ana nguvu kuliko sisi? Ndio Biblia inayosema. Na nielewa eh? Biblia inasema ana nguvu kuliko nini? Kuliko sisi. Njoo walaani watu hawa maana wana nguvu. Twende pale. Sikiliza Baraki sasa, sikiliza anachosema. Kwa nini kule amesema hivi, unao watu washikao mafundisho ya nani? Ya Balaamu.
Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyozunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba.
Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba.
Baraki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
Endelea. Baraki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wa.
Akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori. Kusemaje?
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, unilaanie watu hawa,
Basi njoo wewe na kusii ufanye nini? Njoo uwalaani watu hawa.
ndiyo maana wana nguvu kunishinda mimi.
Ehe. Hawa watu wana nini?
Wana nguvu, wana nguvu,
Wana nini? Kwa hiyo laana itasimama kama kikwazo. Ndio kule kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 2:14 anasema najua una watu wanaoshika mafundisho ya nani? Ya Balaamu aliyemfundisha Baraki kutia nini? Ukwazo. Ukwazo upi? Ndio huu. Njoo walaani watu hawa, wana nguvu kuliko mimi. Kwa nini wewe wanakuroga? Kwa sababu kuna nguvu unayo. Wanakuroga kwa nini wewe wanakufuatilia? Kwa nini wewe wanakukwamisha? Sikiliza, maadui zako wanajua wakikupa masaa matatu utawaacha mbali.
ndiyo.
Wachawi wako wanajua wakikupa masaa matatu hautakuwa hapo ulipo.
Amin,
Wanaokufuatilia wanajua wakikupa masaa matatu wewe utakuwa mtu mwingine.
amin.
Wanaokufuatilia wanajua wewe sio wa kawaida. Ndio maana kuna kakitu wamekuwekea. Leo nataka tufumue mifumo yao yote kwa jina la Yesu. Anasema una watu washikao mafundisho ya nani? Ya Balaamu, ambaye ameweka ukwazo. Baraki anamwambia Balaamu, njoo unilaanie watu hawa. Hawa watu wana nguvu, wana nguvu ya kibiashara, wana nguvu ya kiuchumi, wana nguvu ya kibali, wanakubalika mapema kuliko sisi, wanaonekana mapema kuliko sisi. Hapa ofisini tukimwachia huyu atatupita, atakuwa mbali. Njoo unisaidie, tumlaani, tulaani kizazi chake, tulaani mikono yake, kila atakachoshika kwenye mikono yake kife mapema, kila atakachofanya kife mapema. Sikiza, wachawi huwa wanajua kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Na ujue, niangalie hapa nielewe vizuri kwa sababu nataka twende haraka. Wachawi wana uwezo katika ulimwengu wa kiroho kumsoma mtu ni nani, huyu mtu atakuwa nani. Inawezekana wewe umekuwa umefika kwenye mtaa tu, wewe hauelewi, lakini wale wachawi wana uwezo wa kusoma mtu. Naelewa, wana uwezo wa kusoma mtu. Unaona wana wa Israeli, angalia wana wa Israeli wamesafiri kutoka mbali, wamefika tu kwenye mji wa Baraki. Baraki akajua hawa watu wana uwezo kuliko mimi. Amejuaje? Naelewa? Amejuaje hawa wana uwezo kuliko mimi? Amejuaje hawa wana uwezo kuliko jeshi langu? Kwa sababu anaposema ye Baraki ni mfalme, anaposema hawa wana uwezo kuliko mimi, maana yake hawa wana uwezo kuliko jeshi langu. Jeshi nilo nalo ni dogo, kwa hiyo jeshi langu halitaweza kupigana nao.
Kwa hiyo nifanye nini sasa? Nahitaji kwa sababu nisikilize, nisikilize, nisikilize. Maadui zako hawapambani na wewe kwa sababu wewe ni mtu mnono kimwili, hapana. Maadui wanaangalia kwenye ulimwengu wa roho una nini. Unanielewa eh? Wachawi hawapambani na wewe kwa sababu unavaa vizuri. Wanajua wakikuroga vitaisha vyenyewe. Leo natangaza kwa jina la Yesu, kila aliyekunenea maneno mabaya, kila aliyekutamkia vitu vibaya, kwa damu ya Yesu na vigeuza viwarudie wale wao wenyewe, na vigeuza viwarudie wao wenyewe. Walinenea mikono yako, natangaza leo kwa jina la Yesu, mikono